Mangungu mwisho wa siku yeye lengo lake ni moja tu. Yeye lengo lake ni kuivuruga vuruga tu ile timu. Yaani ndio furaha yake. Yaani furaha Mangungu sasa hivi Simba wasiwe na amani. Furaha Mangungu Simba isiwe na raha. Furaha Mangungu Simba iparanganyike. Furaha Mangungu ni Simba isipate makombe. Yaani ndio maisha ambayo si anayafurahia sana. Lakini mwisho wa siku hebu jiulize, tangu ameingia pale Simba hajawahi kuchukua kombe la ligi. Kaburuzo sana. Ingekuwa ni mwenyekiti mwenye busara, mwenye weledi, una resign, unajiuzulu tu. Kwa sababu misimu tayari ya kuongoza imeisha. Hakuna haja ya kuendelea kung'ang'ania pale. Yaani inawezekana Simba wapitishe katiba haraka sana, watafute mwenyekiti mpya kijana. Vijana wapo wenye uchu ambao wanasafiri safiri, wanajua hata mpira unaendeshwa vipi. Ni madudu, madudu, madudu. Kuna mtu alikuja kwa yengo ya propaganda akwambia kwamba labda ni wameseti ajenda ili Yanga wamefanya uchaguzi wao na nini wasizungumziwe, ili Yanga pengine kwa sababu wametenga bajeti yao kubwa na usajili waliofanya kina Shalulile wasizungumziwe Na siku hiyo hiyo ya uchaguzi Mangungu walikuwa wanataka kufanya hiyo nani yao mkutano wao kule nani Msimbazi Center, wakafukuzwa kule, wakafukuzwa
sana. Wakafukuzwa
kule, wakahamia Bunju, wamefika Bunju wanataka kwenda kufanya dua, which is nice. Kwenda kufanya dua ni jambo zuri.
Watu wanataka kujua ni kwa nini alifukuzwa pale Msimbazi.
Hawataki heka heka, hawataki heka heka. Yaani ndio wanataka utulivu, timu kwenye maandalizi ya ligi, wanaenda kwenye Simba Day, wanaenda kwenye mchezo wa ngao na hawataki hizi purukushani. Amepelekwa Bunju kule, amenyanyuka pale, anaanza kutaja watu ambao tayari amewapa nafasi, amewateua kuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini.
Siku ambayo pia Simba ina tukio kubwa,
akakata watu, baadhi ya watu akawakata, baadhi ya watu akawaweka. Kamweka Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Arusha, CPA Makalla. Makalla anasema na akanusha, yeye hajui, hayupo kabisa kwenye hizo habari. Baada ya muda mfupi Magori kupitia peji ya Simba anaandika kikao, mkutano unaofanyika ni batili, haujazingatia misingi ya katiba yao. Na akisema wazi katiba inasema lazima upande wa bodi ya wakurugenzi na upande wa klabu wakae wakubaliane lini mkutano mkuu unafanyika, ajenda zake ni zipi. Lakini Mangungu yeye kaenda zake huko kafanya vitu ambavyo wao hawavitambui. Kesho anaingia zake Crown pale anaenda kuongea. Anafoka anasema mimi ndio mimi, mimi ndio mwenyekiti, mimi naweza nikaamua chochote na inanipa guts ya kufanya kitu chochote. Magori anapiga anaambia wewe kuanzia mwaka 2018 ndio umeibuka. Ulikuwaga wapi muda wote? Baada ya hapo unakuja Wa wapi anaulizwa wa wapi?
kindakindaki.
Mbona ulikuwa Anaambia Magori anasema ndio yeye ndio Simba.
Magori alisema mwenyewe. Yeye ndio Simba na
lakini Mangungu yeye anawalakini. Kasema jana. Kwa hiyo point yangu mimi ni nini? Kama walikuwa wanacheza mchezo kwa ajili ya kufifisha labda mambo ya Yanga yaliyofanyika na usajili wao. Kama ni mchezo umefanya, timing yake ni mbaya, lakini ni mchezo wa kitoto. Hivi kuzungumzwa ama kutokuzungumzwa kuna wanyima Yanga kitu gani? Ni kweli wao ndo wameteka hiyo mitandao ya kijamii. Ni kweli wao ndo wamefanikiwa kuzungumzwa Simba Sport. Hii vurugu ya nani Magori pamoja na Mangungu, mashabiki kumvuruga na kumkataa Mangungu, Simba ndo amechukua hatamu. Na katika masuala kama ya propaganda na ajenda, Simba anakuwa wako juu sana, kwa sababu inaonekana Simba mashabiki wao wako very active kuliko Yanga. Wakafanikiwa kufanya hivyo, lakini je, umeifanyaje Yanga? Kwa sababu Yanga wao wameshafanya uchaguzi wao thabiti, uchaguzi ambao una faida, uchaguzi ambao unaenda kuleta tija na maendeleo, uchaguzi ambao unaenda kuleta mwanga mpya. Tayari washapitisha watu wao, tayari washasajili, wameshafanya kila kitu. Haya, wamemleta Shalulile. Leo ameshusha mwingine beki. Wanaenda kufanya balaa, alafu wewe ndio ufanye propaganda. Kama ni propaganda, mimi nafikiri ni mambo ya kitoto. Lakini kingine, Simba kuna mpasuko pale katika eneo la uongozi. Simba hawana utawala bora kwa sababu hawana maelewano. Kila siku na migogoro ya kuvutana, wa huko anavuta huko, wa kule anavuta huko, kila mmoja anajaribu kuvuta. Na wanaovuta ukitaka kujua ni watu ambao wao ndo hawafanyi usajili, wao ndo wala hawalipi wachezaji mishahara, wao ndo hawalipi posho, yani wao hawafanyi chochote zaidi, wao ni vurugu tu na propaganda, vurugu tu na propaganda. Lakini matajiri ambao wako zao pale Simba ambao ndo wanafanya kazi, kina Mo, Jeruti wa jezi, ndio kwanza Jeruti anauza zake jezi mikoani, hata habari hana. Anasikia tu kwenye mitandao ya kijamii, unanielewa? Lakini wanaovutana Wao pale wako tu dhamana kwa niaba ya mashabiki na wanachama, Lakini hawalipi wachezaji mishahara wala hawasajili wachezaji wala hawachangii chochote.
Viongozi wa juu.
Zaidi zaidi wao ndo wanalipwa hizo posho na wao wanapata kupitia klabu, lakini wao ndo kuzua taharuki na mwisho wa siku hawana mustakabali mzuri. We imagine hivi Simba na kufungwa na Yanga mara tano leo Wanazua ajenda ya Simba Sports Club, wanaenda kucheza na Yanga tarehe 12, alafu leo wanaweka hizi pressure tena.
Mara sita.
Ake Simba alicheza na Yanga, mimi nakumbuka ile tunacheza hatuchezi. Mangungu ndo alienda akakubaliana hiyo hali. Timu imeenda kucheza hata mazoezi ya ina wamewashwa. Sasa leo tena wameanza kuzua tena taharuki. Ili Simba akipoteza watu wengine wakachekee chooni. So to me nafikiri wanapaswa ku stop that nonsense, na wanachopaswa kufanya sasa hivi uongozi uliopo kwa sasa, mimi nafikiri wanapaswa ku step down. Wote wanapaswa ku step down. Mwekezaji kama anaona haya mambo yanayoendelea ni sawa, hakuna haja ya kuendelea kubaki. Kuna muda sasa inabidi hata mwekezaji aseme bana, mimi nimenyanyua mikono, hii klabu sasa naomba wafanye utaratibu wao, kwa sababu tayari katiba ya serikali inayotambua inataka wawekezaji watatu, katiba ambayo haitaki kwamba eti mwenyekiti wa bodi awepo na mwenyekiti wa klabu awepo. Mwenyekiti wa klabu ndio huyo atakuwa mwenyekiti wa bodi, lakini mwisho wa siku lazima wawepo watu watatu ambao watachukua hizo hisa 49. So wanachama pia wanapaswa kusajiliwa. Simba tayari washapata mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, lakini hawajaanza bado kuuza kadi, hawajaanza bado kusambaza zile kadi, hawajaanza kuleta wanachama wapya. Heka heka ni nyingi sana kuliko utendaji.
Na wanaelekea uchaguzi.
Wanaelekea uchaguzi. So kwangu Simba hawapaswi kuwa na limitation ya kadi za wanachama. Hawapaswi kuwa na limitation ya wanachama wapya, kwa sababu wanachopaswa kufanya ni kupata viongozi wapya wenye malengo na matazamio chanya. Kama Yanga kuna vijana, hata kama kuna uhuni mwingine unafanyikaga, lakini ni watu ambao ni vijana, wana nguvu, wana vision, wanatazama zaidi mbele. Simba inahitaji kuprune wale wazee wote, kuprune wale wachezaji wote, wazee wote, waanze kuleta vijana ambao wana uchu, ambao wanahitaji kushindana uwanjani na nje ya uwanja. Nimemaliza.
Kwa hivi vitu viwili tu, pengine tumalize na hivi viwili kwanza. Nataka kujua kutoka kwako, hichi ambacho kinaendelea hivi sasa kinaweza kikaathiri kwa namna fulani kikosi kuelekea kwenye michezo inayofuata, kwa maana hichi kinachotokea ni tofauti na mbinu ambazo mwalimu atakuwa nazo ndani ya uwanja. Na unafikiri ni kwa nini Murtaza Ali Mangungu anatumia nguvu kubwa kupitia vyombo vya habari kuwaaminisha mashabiki na wanachama kwamba hamna mgogoro, ili hali tunaona mambo hayako sawa?
Inawezekana na inawezekana kabisa, kwa sababu Simba Sports Club wanapokuwa hawana utulivu wanafungwa sana, kwa sababu inaenda moja kwa moja kuingia kwa wachezaji.
Kwa hiyo inawezekana
Wachezaji hawajanyang'anywa simu, wachezaji wanashika simu wanaangalia mitandaoni. Sasa kama viongozi wao wanarushiana maneno yenyewe machafu, kama viongozi wao wenyewe ndio hawana utulivu, wao ndio wanazua taharuki, wachezaji wao wenyewe hawajisikii vizuri. Steven Barker ametengeneza kikosi imara, wachezaji bora sana amesajili, amepoint wachezaji wa maana. Msimu jana Simba anatamba hajafungwa na Yanga, lakini misimu yote wanawashwaga tu, wanafungwaga tu, wanaibu tu, wanapata hiyo aibu. Muhimu wampata wale wata kombe. Steven Barker huyo. Leo wanakuja kuzua taharuki kwenda kumuondolea ile wanasema morali ambayo tayari alishakuwa nayo ya kuweza kufanya vizuri kwenye timu yao, kwa sababu ufahamu msimu jana Almanusura abebe kombe. Hata Yanga wenyewe wanakiri kwamba ulikuwa ni msimu wao mgumu sana, lakini tayari vurugu zimeanza. So ile vurugu inaingia kwa benchi la ufundi, inaingia pia kwa wachezaji, na ukishaanza kuona hivi ujue upande wa pili wana push hiyo. Ndio maana umeona Ally Kamwe anasema Mangungu asimguse, yani wanamtetea Yanga, ndo wanamtetea nani? Mangungu. Kwa nini wanamtetea Mangungu? Kwa sababu anajua Mangungu akiendelea kuwasha moto, vurugu zinazoendelea kukua, itaingia moja kwa moja kwa wachezaji, mwisho wa siku morali itashuka.
Yanga wanafaidi.
Yanga wanaingia wanakuja kuwapasua. Yanga katika vitu ana hasira na Simba. Kwa nini waliwakosa msimu uliopita? Na kwa nini walitambiwa sana? Yaani Simba alikuwa anataka mechi afu Yanga hawataki. Kwa maana Simba walikuwa wameboresha sana kikosi chao. Sasa selection ya kikosi ni bora sana, usajili mzuri, maingizo ni machache sana. Kitu ambacho bado Yanga wanajua Simba wakishikana vizuri ni ngumu sana kumfunga. Kwa hiyo lazima hizi chokochoko wao wazifurahie. So wanazifurahia kabisa.
Mazina la mwisho. La mwisho nilikuuliza kwa nini Mangungu anatumia nguvu kubwa kuhamisha kwamba wanachama kwamba hamna ugomvi, hamna mgogoro wowote kati ya viongozi wenzake.
Lipi?
Wa jezi mpya kuelekea msimu mpya 2026 2027, barua ikatoka kwamba kikao ambacho kilifanyika kule Bunju na mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu akikiongoza kilikuwa kikao batili.
Na wanajiuliza mwenye nguvu ni Clatous Magori ama Murtaza Ali Mangungu, pengine hapo tuweke sawa Friji Bovu. Na leo barua imetoka kwamba wanataka kuachana na haya mambo kwanza, ni kama wanafunika kombe mwanaramu apite.
Kwanza mimi naweza nikasema Simba ni klabu ambayo kwangu mimi ni klabu kubwa sana, kongwe, bora, inayoendeshwa kwa weledi sana. Lakini kwa miaka hivi karibuni ule weledi wao unaanza kupungua. Simba imeanza kuwa timu ambayo sasa hivi ni rahisi sana kuiongoza.
Ni rahisi?
Yaani klabu ya Simba sasa hivi ni rahisi sana kuiongoza.
Kwa nini?
Yaani mimi sasa hivi unavyoniona na tai yangu hii, nikienda nikakaa pale kwenye unacheka nini? Yaani nikienda mimi nitawaajiri wengi nyinyi, mnipigie tu nafasi. Yaani mimi mfano nimeenda pale Simba Sport, siwezi kufanya madudu kama haya yanayoendelea. Siwezi kufanya.
Hichi ambacho kinatokea hivi sasa ni madudu yanaendelea pale.
Ni madudu.
Mwanamichezo, karibu sana tuyazungumze mazuri ya kimichezo. Niko na David Pasco maarufu kama Friji Bovu. Kubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na usajili mkubwa uliofanya klabu ya Young Africans wa Peter Shalulile kutokea pale South Africa. Jana wamefanya utambulisho wao rasmi. Kwema?
Ndio. Salama, uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Leta maneno.
Upokeo, utambulisho, na ulikuwa mmoja ya mtu ambaye ulikuwa ukiwasumbua Young Africans kwa namna nyingine kwamba waliwezaje kumtambulisha Peter Shalulile na jezi ya Mamelodi Sundowns. Hatimaye rasmi wamefanya utambulisho na jezi ya Young Africans.
Ule ndo utambulisho niliokuwa nataka kuona. Unajua kuna utambulisho unafanyika haushtui kwa sababu tu haujazingatia code of ethics. Ethics, maadili ya kazi ni pale ambapo unazingatia alama za club, brand za club kwa lengo ya kuzipa mileage pia taasisi ama makampuni ambayo unafanya nayo kazi, kwa maana wale sponsor. Sasa mimi niliwaambia Yanga kile walicho kumsajili Shalulile ni kitu kikubwa sana. Shalulile ni mchezaji mkubwa mno, mchezaji ambaye ana rekodi kubwa sana, zaidi ya magoli 130 amefunga pale Afrika Kusini kwenye michuano yote. Kwenye ligi ya ndani amefunga zaidi ya magoli 100. Kijumlisha yote pamoja na michuano yote ni zaidi ya magoli 130 na kitu. Kwa hiyo kwangu nafikiri Peter Shalulile ni mchezaji ambaye alipaswa kutambulishwa na jezi ya Yanga. Hicho ndicho ambacho mimi nilimind, lakini kusema kwamba ni mchezaji mbaya sijai kusema hivyo. Jana sasa ndo tumeona utambulisho. Jana ndo tumeona utambulisho kwa sababu amevalishwa jezi ya Yanga ina sponsors wao na nini, na ilitazamwa na watu wengi sana. Unajua mimi siku ya kwanza nilimind kwa sababu ndani ya lisali moja niliona comment zaidi ya 10,000. Ndani ya lisali moja tu comment zaidi ya 10,000. Yaani wamecomment kwenye page ya Yanga ile kwenye ile picha ya Shalulile aliyotambulishwa zaidi ya viewers 500,000.